Kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa ground, kazi popote. Kazi ni kazi jameni. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Hiyo ndio tunakazana nayo, na vijana msikubali ati sisi wazee tuwapotezee network, tuanze kuwaambia ati ho, ukiwa na malalamiko enda uchome supermarket ya mtu ndio usikizwe. Hapana, mambo ya vita na uharibifu wa mali ni hatia, kwa sababu yule mtu unachoma biashara yake ana makosa. Kama uko na makosa na kiongozi wako, kama ni MCA, MP, rais, governor, deputy president, matatizo yako na kiongozi yako haiwezi kwenda kwa mtu ambaye hana hatia na biashara yake ambaye ametafuta kwa muda mrefu unaiharibu na siku moja. Na hiyo tabia hatukuwa nayo sisi watu ya Meru. Mimi nimeiona hii Central, hatukuwa na hiyo tabia ya kuchoma mali ya watu. Imeanza tu juzi. Na mimi tu nimesema hatuwezi kukubali kama viongozi ati sasa tutumie vijana wetu kuharibu mali. Ile mali unachoma imeajiri majenzi na vijana kama 20. Ukichoma hiyo supermarket hiyo watafanya kazi wapi? Si kazi inaisha? Kwa hivyo vijana wetu, mimi sijasema ya kwamba msilalamike. Wakati mnaona matatizo, mambo ya ufisadi, mambo ya ambayo hampendi, semeni na museme, tuwasikize, turekebishe, kwa sababu hii ni nchi yenu. This is your country. And nobody should scare you from speaking about the welfare of your country. But you must do so in peace. Na kama kabisa umechagua mtu na umeona hashiki laini, ngojea uchaguzi unakuja, upige kura, umwangushe, aende nyumbani, uweke mtu mwingine. Ama namna gani? That's how democracies work. Sio ati kwa sababu sasa hupendi ule mtu unaanza kuchomea mtu biashara yake. Na wale viongozi ambao wametuletea mambo ya vita, mimi nataka niseme hatutawakubalia. We will not allow them. They should go and try something else. You cannot ascend to power through violence and through intimidating citizens and causing fear among wananchi. Ama namna gani jamani? Siku ile Rais Kibaki alikuwa kiongozi wetu. Si Rais Kibaki alikuwa jirani yetu kutoka hapa Nyeri? Kuna siku aliambia vijana waende wakachome biashara. Kuna siku Uhuru Kenyatta, rais wetu wa nne, alikuwa kiongozi wetu na ni jirani yetu kutoka hapa Kiambu. Kuna siku ulisikia akisema vijana waende wakachome manyumba? So hii tabia ambayo tumeiona, we cannot allow this to continue. This is a community of business. Na ukitaka kujua, angalia hawa watu wako hapa. Iko Wameru hapa, iko Wakikuyu hapa. Si hapa Meru town kila mtu wako? Si Wasomali wako? Si hata Wajaluo wako? Si wanafanya biashara? Sasa we are a business and a trading community. We cannot destroy our own investments with our own hands. Na vijana ndio wanachochewa kufanya hiyo kazi. Usikubali. Wewe uliza maswali, mahali haupendezwi, sema. Mtu asikuzuie kusema vile ungetaka nchi yetu, nchi yako wewe mwenyewe iendeshwe, lakini kwa njia ya amani. Na kama kuna mtu amezubaa kazini, kura inakuja in the next 2 years, umpeleke nyumbani. Fire si fire. Fire si fire. Ama namna gani ya vijana? Kwa hivyo mimi nataka niache hapo. Najua vijana wetu wa bodaboda, we are supporting you. Hiyo bodaboda is part of the transport sector ecosystem. Hii bodaboda sio biashara tu hivyo hivyo, ni biashara, is part of transport sector. Wengine wanasafiri na bodaboda, wengine wanasafiri na tuktuk, wengine wanasafiri na matatu, wengine wanasafiri na mabasi, wengine wanasafiri na train, wengine wanasafiri na ndege. Hiyo yote ni transport sector, ama namna gani? Kutoka ndege mpaka bodaboda, hii pikipiki pia ni transport sector. Vile tunachunga Kenya Airways, vile tunachunga watu ya bus na watu ya matatu, ndio tutachunga watu ya bodaboda, hata hao wako na mahali. Ama namna gani? Ama namna gani? Hapo ndio wanapata riziki. Haijalishi ni shilingi ngapi anapata mwisho wa siku, pesa ni pesa. Na kabla apate pesa nyingi kama hiyo yako, wacha ajivunie hii yake kidogo, ndio inamsaidia kulea familia yake. So vile serikali inasaidia kusaidia sekta ya uchukuzi, kutoka uchukuzi wa angani, Uchukuzi wa reli, uchukuzi wa barabarani, wa magari na mabasi makubwa na matatu. Vile vile tutaweka nguvu kusaidia wale ambao wako katika uchukuzi wa pikipiki ama bodaboda. We will protect you. Juzi viongozi wenu wamekuja pale Ikulu kutoka sub-county zote za Kenya, walikuwa wamekuja.